Alexander TV for professional update.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na Rich Quellow Mwana Loch. Leo tunakuja kuishi naye ndani ya dakika chache tu. Alexander TV ni atupoi atuboi. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Ah, baridi.
Kwema lakini
Namshukuru Mungu.
uko poa?
Yeah.
Ya, tunaona umepoa sana, kulikoni?
Da, nipo sema mchoko mchoko tu na nini?
Mchoko mchoko sana.
Uchovu ni kuwepo nimelala sana.
Ulikuwa umelala?
Yeah.
Wala hujatoka kwako?
Ah, muda kutembea bado.
Muda kutembea bado. Au ulikosa sehemu ya kuelekea leo?
Ah, nakosaje pa kuelekea?
Au kukosa sehemu ya kuelekea?
Sijakosa pa kuelekea, sema nimeshinda nimelala tu.
Umeshinda umelala.
Yeah.
Ya, okay, kwanza tunataka kuelewa kazi zako kwa sasa zinaendeleaje?
Oh, kazi zipo. Kazi zipo vizuri tu. Yeah.
Kazi ziko poa kabisa.
Siku baridi kabisa.
Na pia jambo ambalo lipo kitaa kwa sasa ni kwamba mashabiki zako wanalalamika na kusema kwamba upo kimya sana kimziki. Hiyo inatokana na nini?
Ukiona mtu yupo kimya ujue basi ana sababu yake, ina maana.
Ana sababu yake.
Yeah.
Sababu gani ambayo inasababisha uko kimya?
Ah, changamoto za kikazi tu, si unaelewa. Hakuna kazi ambayo waga inakosa changamoto. Lakini ipo kimya, kuna mambo bado nayaweka vizuri tu.
Ya, kuna changamoto ambazo zinasababisha Rich Quellow upo kimya.
Yeah, zipo.
Ya, changamoto zipi hizo?
Ni mambo mengine tu tofauti na kikazi.
Tofauti na kikazi.
Mambo mengine tofauti na kikazi haya.
Ya, na pia swala zima ambalo sasa hivi lipo, mashabiki zako wanasema kwamba tangu utoke Kirui Bisoshi, ya umekuwa uko kimya sana. Ni kama mtu ambaye uliotoka Kirui Bisoshi ulikuwa kama ni mtu ambaye umetoka na nguvu za soda. Amina kwamba ulitoka na kupiga ngoma mbili tatu tu za kufariji mashabiki, lakini mpaka sasa hivi upo kimya na umepotea katika game. Hiyo inatokana na nini?
Kwa kweli inawezekana. Inawezekana, lakini siwezi nikasema kwamba kutoka kwangu kule ndio sababu ya ukimya, hapana.
Bali kutoka kwako ukimya wake umetokana na nini sasa?
Yes, unaelewa siku hazifanani. Kwa hata kipindi nilikuwa kule kuna muda tulikuwa tunakaa kimya. Ni sasa na hivi tu changamoto za kikazi waga hazikosi.
Yeah, kwa nataka kumaanisha kwamba Rich Quellow sasa hivi na yule ambaye alikuwa Kirui ni yule yule.
Ah, yupo tofauti.
Yeah, utofauti wake uko wapi?
Oh, kwa sasa hivi nipo vizuri kushinda nilivyokuwa kule. Ndio maana nimesema kwamba kuna tofauti.
Yeah. Kipindi ulipokuwa Kirui ulikuwa hauko poa kama ambavyo uko kwa sasa.
Ah, kwa sasa hivi naona kama yani bado tuseme kazi zinaenda vizuri tu.
Kazi zinaenda vizuri.
Zinazidi kwenda vizuri. Yani tuseme pale ilikuwa ni mwanzo. Kule nilikuwa bado naanza mwanzo.
Kule ulikuwa bado unaanza mwanzo.
Yeah, ila kwa sasa hivi nimeshakuwa gwiji, yani tuseme kazi zinaenda vizuri.
Kazi kwa sasa zinaenda poa kabisa.
Yeah.
Yeah, nakubali sana.
Ndio.
Au sio?
Baridi.
Yeah. Na pia tulifanikiwa kupiga story na Nyago Man Beberu na akawa amesema kwamba moja ya sababu kubwa iliyosababisha wewe kutoka pale Kirui Bisoshi ni ukosefu wa uvumilivu, ya akiwa naamini ya kusema kwamba Dogo Zuu, Bob na wengineo ambao bado wapo Kirui ni wavumilivu na wanapendana sana, lakini Kirui yako wewe ambao wewe Rich Quellow ulikuwepo na akina Chop, mlikuwa mnakosa uvumilivu na hiyo ikasababisha nyinyi kutoka pale. Sijui hilo swala unalizungumziaje?
Oh, shida sio uvumilivu kwa sababu ile kundi nzima hakuna mtu ambaye alikuwa mvumilivu kama Mr. Chopo.
Yeah.
Chopo kwanza alikuwa ni mvumilivu sana, mwenyewe anafahamu hilo. Hata Nyago Man anafahamu hilo kwamba Chopo alikuwa ni mtu mvumilivu sana.
Yeah.
Na sio kila mtu ambaye ametoka pale ni kusema kwamba ametoka ni kukosa uvumilivu. Asema Waswahili wago wanasema kwamba nyumba ambayo ulaliwi huwezi ukajua kama inavuja.
Ndiyo.
Kwa kila mtu anatoka pale ana sababu zake.
Yeah.
Sio uvumilivu tu, na changamoto nyingi tu kwenye ile kundi ndio kila mtu alitoka kwa sababu zake.
Yeah. Basi tungelikuomba ushare na mashabiki wa Alexander TV japo sababu moja tu iliyokusababisha kutoka pale Kirui Bisoshi.
Mimi kwa upande wangu sijatoka na sababu, bali nilijisikia tu kwamba tuseme nilirizia tu kujitegemea, ndio maana niliamuaga kutoka.
Yeah. Yeah. Yeah, mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako?
Tegemee kitu kikubwa tu kwa sababu funga mwaka kila mtu anajiandaa kwa mashambulizi. Kuna kitu kikubwa kinakuja.
Soon kuna kitu kikubwa ambacho unakiandaa.
Ndio.
Hii hapa ni Alexander TV Online kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chuma, ukistuka mfupa huna. Bado tunazidi kupiga mwingi na Rich Quellow mwana Locha. Ya Alexander TV tunasema ni atupoi atuboi. Ya kaka, mojawapo kati ya ngoma ambayo sasa hivi ipo kitana inaiti ni ngoma kati ya kolabo ya Follow Bugatti Kapul Matete na Nyago Man Beberu. Hilo swala unalizungumziaje?
Oh, ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa tu.
Ni kazi kubwa.
Ni kazi kubwa, nimefurahia.
Unafurahia?
Ni kazi, wamefanya kitu kikubwa sana. Wamefanya kitu kikubwa.
Ya kolabo hiyo unaizungumziaje?
Mimi siwezi nikawa na kitu cha kuzungumzia, maana ukiona mtu amefanya kitu ujue ana sababu. Kwa alivyopata mawazo ya kufanya kazi pamoja, ujue wana sababu yao, na pia ngoma ipo vizuri tu.
Ngoma ni kali.
Ngoma ni kali, imekaa.
Unaikubali sana.
Sio kukubali sana, yani tuseme tu ngoma imekaa, yani kukubali kitu, yani kufurahiwa na kitu sio kukikubali. Lakini nimefurahiwa nayo, ni kazi kubwa.
Kwa umefurahiwa nao lakini bado hujaikubali.
Kukubali. Huwezi ukakubali kitu 100%, hata na mimi pia nyimbo zangu kuna baadhi nakosea.
Kwa wewe kwa upande wako ile ngoma unaipa asilimia ngapi za kuikubali?
Oh, ile pale kifupi nimekwambia sijaikubali, lakini nimefurahiwa na kazi yenyewe. Wamefanya kazi kubwa.
Yeah. Na pia kwa hapa kwetu auoni wasanii wawili wakubwa kama hao Follow na Nyago Man kupiga ngoma pamoja itasababisha mziki hapa kwetu kushuka?
Kushuka inawezekana. Wana plani zao, wenda na malengo yao. Lakini kushuka inawezekana. Ila kama mawazo yao yakifanikiwa, watakuwa yuko pale pale tu.
Itakuwa bado hapo pale pale.
Yeah.
Yeah. Na moja ya mstari ambao umeimba katika kolabo hiyo, Nyago Man Beberu amezungumzia akisema kwamba alikuwa na Rich Quellow, alikuwa na Mr Chop, alikuwa na Young Ruler, lakini wote wametoka na bado amebaki yule yule. Hilo swala wewe pia unalizungumziaje?
Oh, ni vizuri kwa sababu ni maneno yake, lakini tuseme ni maneno yake. Na kweli yuko pale pale, mimi siwezi nikamwongelea kibaya. Kwa kutukosa sisi haiwezi kasababisha kwamba ndo kusema hawezi akapiga hatua, hamna. Hatua anaweza akapiga, maana kuna kufanikiwa na kuna kukosa yani.
Ndio. Yeah.
Ila kweli yuko pale pale, anafanya vizuri tu.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri tu.
Unamkubali sana.
Hajakosea kitu, anafanya vizuri.
Anafanya fresh.
Yeah.
Yeah. Na tungelikuomba utoe neno moja kwake Follow Bugatti Kapul Matete na Nyago Man Beberu.
Oh, niwape tu hongera kwa kitu ambacho amefanya, amefanya kazi kubwa. Siwezi nikawa na mengine zaidi ya kuongelea kuhusu hayo.
Yeah. Neno moja kwa mashabiki zako wanaokufuatilia muda huu na mashabiki wa Alexander TV.
Oh, mashabiki wa Alexander TV pia na mashabiki zangu niwaambie tu kwamba wasinitupe na kusema kwamba kazi ni nyingi tu za kufanya. Na mwezi huu nafunga mwaka vizuri sana, wajiandae kwa kupokea kitu kizuri.
Mwaka huu unafunga mwaka na kitu kikali.
Yeah.
Lini kitakuwa hewani?
Na bado tawaambia tu.
Utawaambia.
Ndio.
Wakae mkao wa kula.
Wakae tu mkao wa kula tu.
Yeah. Pia tungetaka kujua kitu kimoja kutoka kwako ya mwaka huu ni vitu gani ambavyo vilifeli kuvifanya na unatarajia mwaka kesho uvifanye?
Vitu ni vingi tu kwa sababu vipindi waga vifanani. Unaweza ukaandaa vitu kufanya kipindi hichi, lakini unakuta changamoto na mambo mengine yanajiingilia. Ila vitu ni vingi tu vya kufanya mwakani.
Vitu ni vingi kufanya mwaka.
Vitu ni vingi sana vya kufanya mwezi wa kwanza.
Kwa mashabiki zako wakae mkao wa kula.
Kama kawaida.
Mzee bado upo kwenye game
Muda wote tu. Mimi bado nipo.
muda wote. Yeah. Big up sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo upande chumo, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Rich Quellow mwana Locha, anajiita Nyampala Mr. Au. Nadhani mwenyewe umesikia, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia hapa Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Nyuma kamera nipo na mwanangu Zege. Alexander TV ni atupoi atuboi. Kama ki tumefikia kikomo. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.